Ya, karibu kwenye channel hii. Leo nitakuonyesha kwa vitendo jinsi ya kutumia premium na discount kwenye ICT trading. Hii ni moja ya tools muhimu sana za kujua wapi pa kununua na wapi pa kuuza. Hakikisha unafuatilia hadi mwisho. Na kitu muhimu zaidi ni kufahamu premium ni kitu gani na discount ni kitu gani. Kwa hiyo unachotakiwa ni kukaa kwa utulivu na kuchukua notebook yako na kunisikiliza na pia kunielewa vile vile. Kwa hiyo tutazungumza kwa upana na kwa urefu kuhusiana na premium na discount, namna ya kuuza na kununua, wapi tunaweza tukauza na wapi tunaweza tukanunua. Yeah, hicho ndo kitu muhimu sana. Okay, let's check it.
Yeah, nataka nizungumzie hii Euro USD kwa mifano kuhusiana na nitatumia Fib kuhusiana na masuala mazima ya premium na discount. Kwa nitaanza kuchora swing low na swing high na kutumia Fib retracement. Nitavuta Fib kutoka kwenye swing low hadi kwenye swing high. Mfano nitachokifanya, nitachukua Fib, nitapima kwenye swing low, this one is swing low, then nitaipeleka mpaka kwenye swing high. See? Yeah. Then angalia hapa level ya 50% inatokea kila kitu chini ya hii line ni discount zone, na kila kitu juu ya hii 50, yeah, sorry, hii fib yangu sikuweka 50, lakini nataka niwaelekeze kwa uwepesi zaidi, sababu hapa tunatumia fib, lakini kwa mimi ningependa ili mtu uelewe vizuri zaidi utumie hii gun box ya kupimia range. Kwa hiyo mi nimeiset, nitakuonyesha namna ambavyo nimeiset. Unapima kwenye swing low mpaka kwenye swing high, then kama nilivyosema below 50% is 0.5. Kila kitu kinachotokea chini ni discount na kila kinachotokea juu ni premium. Sasa tuseme bei imefika kwenye premium, let's say. Hapa tunatafuta confirmation ya kuuza na ikiwa bei ipo kwenye discounts tunatafuta nafasi ya kununua. Hivi vitu ni vya kuvizingatia sana, na narudia tena, tunatumia premium kutafuta confirmation ya kuuza na tunatumia discount kwa kutafuta position ya kununua. Mfano hiki ninachokisema, hii ni chart ambayo currently ipo. Kuna muda nilikuwa nafanya analysis, unaweza ukaona the way price ilivyotoka kwenye discount kuelekea kwenye premium. Sasa nataka nikuonyesha kwa chati iliyopita the way hizi premium na discount zinavyo function. Mfano wa premium and discount kwenye hii chati unaweza ukaona kwenye swing low, naweka line yangu mpaka kwenye swing high, very simple. Ukiangalia price kwenye wakati ipo kwenye tunasema chini ni discount, juu ni premium. Price kipindi ipo inateremka, tulijua kabisa inakuja kwenye discount, na kama nilivyosema, kama price inakuja kwenye discount, nini tunataka kukifanya? Tunachotakiwa kukifanya ni kubuy, kununua. Kwa hiyo price ilivyoshuka, ikashuka kwenye below 0.5 ambayo ni 50%, then price ikatupa confirmation ya kubuy kwa sababu imeshuka kwenye discount. Huu ndo mfano wa discount kwa vitendo kabisa, bila kuwa na kigugumizi. Na mfano bei inapopanda juu, imagine kuna labda ipo kwenye premium, naweza nikaangalia kama nitapata mfano mwingine mzuri. Of course sipendi kuichafua hii chart kwa sababu nipo naifanyia analysis. Naifanyia analysis kwa ajili ya kupata kutafuta opportunity ya kutrade on the next week. Kwa nataka kuangalia mfano mzuri wa premium ili niweze kukuonyesha kwa kupitia chart yetu. Let's look on, say, let's check on dollar index. Yeah, hapa naweza nikapata mfano wa premium. Yeah, hapa naweza nikapata mfano mzuri wa premium. Nataka nikuonyeshe mfano wa premium ili uweze pia kujifunza kwa sehemu mbili tofauti, premium na discount. Sasa mfano wa premium, nimesema natumia hii Gann box kwa sababu nimeiset pia ni nzuri kwa kutumia hizi premium na discount ku identify. Kwa mfano ukichora kwenye hii high, hii swing high mpaka kwenye swing low, unaweza ukaona price imegawanyika katikati, maanake chini ni discount, juu ni premium. Sasa kuna kitu kimoja hapa, mfano price imeingia kwenye premium, unaweza kusema price imeingia kwenye premium, then unakutana na kitu kama order block au fair value. Hapa kitu kikubwa tuna sell lakini tunasubiri confirmation. That's why nataka nikuonyeshe mfano hapa tupo kwenye price yetu ipo kwenye premium, lakini kuna gap hapa. Umeona kuna hili gap. Ukiacha hii gap kuna consecutive candle hizi ambazo ziko more than 3. This one is hizi tunaziita pia ni point of interest ambazo ni order block. Kwa hiyo hii area kwa pamoja tunaweza tukasema kwamba ni area ambayo tunaweza tukapata movement ya kushuka kulingana na kitu ambacho tumekiona. Ni vice versa, price inapokwenda kwenye discount na inapokutana na fair value ama order block, price lazima itafanya reaction bila tatizo lolote. Na hii indicator eti, sorry, hii ya tunaita ni Gann, hii hapa Gann box hii pia unaweza kuiset ikakutengenezea discount, na mimi nimeiseti hapa, ina uwezo wa kunitengenezea discount area pamoja na premium area. Na the way inavyoonekana, price inapovuka 0.5 ikaja kwenye 0.75, maana yake price iko kwenye deep discount, na inapo break above tunasema inaenda kwenye premium, na inapovuka 0.25 maana yake iko kwenye deep premium. Kwa vitu tunavyozingatia above na below ya hizi premium ni kwamba ni lazima uone point of interest ambazo nimezitaja before kama order block au fair value, namna vitu kama hivyo ni lazima tuvizingatie. Sasa kuna kitu kingine pia tunatakiwa tukijue kwenye hii premium and discount. Usinunue premium, usiuze discount. Jamani, hii ni muhimu, usije ukanunua kwenye premium na ukauza kwenye discount.
Ngoja nielezee kidogo. Unaona price yangu the way ipo hapa, ipo kwenye premium. Hapa sitakiwi kununua, hapa natakiwa kuuza, na sitakiwi kuuza price ikiwa kwenye discount, natakiwa hapa ninunue. Yeah, watu wengi wana confuse hivi vitu. Kuna neno buy na kuna neno sell. Hutakiwi kubuy price inapokuwa kwenye premium na hutakiwi ku sell price inapokuwa kwenye discount. Hivi vitu ni muhimu na vizuri kuvizingatia kwa sababu vina maana kubwa na pia vina kusababisha sometime hata kuconfuse kwenye chati. Yeah, that's why ukiangalia pair yangu ambayo ni Euro USD, kama unaweza ukaiangalia vizuri kabisa, ukienda kuiweka kwenye 4 hour, hii pair nipo naifanyia analysis, na ukiangalia range ambayo nimeichora, kwa unaweza una uwezo wa kuona namna ambavyo na nimechora hizi premium na discount area. Price yangu bado iko kwenye zone ambayo ni premium. Kwa hiyo nikichukua hii gun box yangu nikapima kwenye hii swing high mpaka kwenye swing low, ngoja niiweke vizuri kabisa iweze kuonekana. Ya kwenye swing low ni hii area hapa, yeah, this one is swing low na hii hapa ni swing high. Unapoangalia kwa umakini unaona sasa price yangu ya euro, the way inavyoiangalia ipo kwenye premium area, na kama ipo kwenye premium area, vitu gani natakiwa ni kuvizingatia? Natafuta confirmation nyingine ambazo ni kama order block, break of structure, vitu kama hivyo, fair value, ili nipe confirmation ya kushuka, kwa sababu tumesema price inapofika kwenye premium tunatakiwa to sell na sio kubuy, na price inapofika kwenye discount tunatakiwa to buy na sio kusell. Kwa hiyo kwenye premium na discount ni kama mwongozo na sio signal pekee. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe unafanya analysis na kutambua nini kinaendelea. Price yangu ukiangalia ipo kwenye premium, that's why inakuwa na confidence ya kusema hii area ni area nzuri ya kusell na sio kubuy, eh. Jamani, hii ni concept ya premium na discount. Usisahau kusubscribe akaunti yetu na kushare video hii. Kama unataka video nyingine za ICT nitakuwa natoa tips. Nadhani nimeahidi kufanya live chat kama hii ya kujifunza zaidi. Leo nimetaka nije na kitu kidogo tu ambacho ni premium na discount. Kwa hiyo kama we ni mdau wa forex na ni mdau wa concept ya ICT, kuwa na mimi, utajifunza vingi kuhusiana na ICT concept. Kwa hiyo hata unapoiangalia euro, ninavyoiangalia ni kwamba euro ipo kwenye premium kwa wale ambao mtaenda ku trade on this week. Euro ipo kwenye premium na kitu ambacho natamani nione kinatokea, euro ina at least ifanye movement. Kumbuka hii ni 4 hour na unaposhuka chini zaidi unaweza ukatafuta opportunity ya kushort, lakini kwa vigezo ambavyo mimi nimeviona kwenye hii chati. Yeah, kwa hiyo don't miss out another short and clear explanation about ICT concept. Is me Awadh. Thank you. Asanteni sana jamani.